Naomba kuona mikono juu. Jamani, anasema hazijaisha eti.
Ndiyo. Zoezi la sadaka linaendelea. Wewe uliye na bahasha, tafadhali sana tunaiomba na Mungu akubariki sana kwa moyo huo.
Naomba wenye bahasha mje.
Wenye bahasha naomba tulete watumishi wa Mungu. Nyinyi ni watu wazuri sana, watu wa Kisesa.
Wenye bahasha njooni hapa kwa matajiri.
Tulete bahasha.
Tajiri unakimbia.
Bahasha zetu tulizowapa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne. Leo siku ya tano leta bahasha.
Nisaidie kuwapigia makofi matajiri wa Mwanza. Mungu akubariki sana.
Sadaka za bahasha, sadaka, sadaka, tunaomba sadaka watumishi wa Bwana. Wewe uliye na bahasha, uliye na bahasha.
Barikiwa sana. Sema namba nyingine ka Baba Shimbe, fungu la 10 baba. Jamani, wapi kigelegele kwa baba? Haya, analeta na kwako baba nyingine. Haleluya. Baba nyingine hiyo. Asante studio. Asante studio. Naomba wale ambao tuko mbele tukae vizuri. Tukae kidogo. Dakika moja. Nimeogopa kuendelea, maana huyu tajiri yangu huyu, hawa matajiri wangu wawili hawa, achana nao kabisa. Nimeanza kuimba muda mrefu mpaka sasa nimezeeka, sijawahi kukutana na hii niliyokutana nayo leo kabisa kabisa. Naomba wahudumu nisaidie watoto wakae, wanazuia watu wengine wamekaa kule nyuma. Amen. Amen. Ehe, hapa kaa vizuri tu hapa. Ehe. Nimeunganishwa na wewe, nakula ninakunywa kwa njia ya kitovu chako. Yaani wanawake ni watu wa ajabu. Wapigie makofi kabisa. Mama yangu nisikie, hey, nisikie, niko tumboni mwako naimba, na kuomba usiniue nikiwa tumboni mwako, niache nizaliwe mama yangu. Wapi vigelegele? Hey! Studio, studio, ngoja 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 kidogo. Haleluya, haleluya. Subiri dakika chache. Unajua nimepewa dakika chache niweze kuomba kitu na wewe. Amen. Wanasema uniue umalize kwanza masomo, wanasahau niliye tumboni mwako, natamani kusoma pia. Haleluya. Nilizani nitatetewa na baba yangu, nashangaa naye anaunga mkono, anasema mimba toa. Jamani baba. Haleluya. Haleluya. Naamini kuna ujumbe umepata. Unajua duniani vitu vinavyofanya mtu aishi vizuri viko vitu viwili au vitatu. Moja ni maombi. Amen. Moja ni maombi. Yaani mtu unatakiwa upate bahati ya watu ambao wataomba kwa ajili yako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo havionekani, huwa vinamfuatilia mtu. Vingine vimetumwa kuharibu, lakini viko ambavyo havionekani ambavyo pia vimetumwa kukufanikisha. Sema ameni kama unanielewa. Kuna katika ulimwengu wa roho kuna vitu vya aina mbili. Hata madhabahu hizi ziko madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu wanawasiliana na wasioonekana, lakini wale walio wa Mungu. Unaona kama sisi hapa tunawasiliana na wasioonekana. Hapa unapotuona kuna malaika lakini hatuwaoni. Kuna Yesu lakini hatumuoni. Haleluya. Lakini wako wengine wanaenda huko makaburini, maporini, nako wanaongea na vitu ambavyo havionekani. Wanaongea na majini, wanaongea na hivi. Amen. Kwa hiyo ni vizuri wewe ambaye umepata bahati ya kufika kwenye mkutano huu, Na kuambia ndugu yangu, haujapoteza muda wako. Na hautaamini maisha yako hayatakuwa vile yalivyokuwa kabla ya mkutano huu. Kuna watu ambao sasa hivi wametafuta kazi kwa muda mrefu hawakufanikiwa, lakini baada ya mkutano huu, mtumishi wa Mungu, unaenda kupata kazi. Ikumbuke katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wamehangaika kutafuta mitaji ya biashara kwa muda mrefu, sasa hivi itatokea njia ambayo hautategemea, utapata mtaji kwa muujiza. Kama kuna mtu anaamini apunge mkono. Sema amen. Sasa kuna watu walikuwa hawajanielewa niliposema nimepewa muda niweze kuomba na wewe. Baba yetu ambaye ndio mhubiri wetu, askofu wangu, alipata msiba, alifiwa na dada yake tangu juzi. Yaani hata juzi alihubiri hapa akiwa tayari msiba, watu wamejaa nyumbani kwake, lakini akaona asituache kwanza. Kwa hiyo jana alilazimika kusafirishwa na baba yetu na wachungaji maaskofu pale kwa ajili ya kwenda kuwahi msiba. Kwa hiyo siku ya leo jana akaniombea, akaniambia nina kukabidhi mikononi mwa Bwana na kesho wewe utaomba na vitu vitatokea. Kama unaamini kwamba naweza nikaomba kitu kwako kikatokea, punga mkono. Na mimi tangu nimeombewa jana na baba na nimeombewa na baba yangu mwingine pale na hawa wazee wangu, naamini nitakachoomba kwako kitatokea katika jina la Yesu. Andika kwenye kumbukumbu siku ya leo, siku ya mwisho ya mkutano, utakuwa unakumbuka niliombewa kitu fulani na mtu ambaye sikumtegemea, nilikuwa namuona tu. Unajua wengine wanapenda waombewe na mzungu. Haleluya. Na wengine hawajui kwamba hata mimi mwenyewe hapa ni mzungu, ni shida tu. Haleluya wapendwa. Ni maisha, lakini ni mzungu mzuri tu kabisa. Uko tayari kuombewa na mzungu leo? Pigia Yesu wangu makofi kabisa. Sasa naomba kidogo, kwa sababu kwanza leo tunataka tuwahi. Kwa nini? Kuna kwaya zimetoka mbali, zinatakiwa zisafiri kabla jua halijazama. Kwa hiyo nipe tu dakika 15 niombe kwa ajili yako. Lakini siwezi kuomba bila kukuambia ni nini nataka niombe na wewe. Amen. Amen. Uko tayari? Punga mkono wako. Sikiliza watumishi wa Mungu, yako kitu ambacho nataka nikuombee leo. Nataka nimwombe Mungu akupe maarifa, akupe hekima. Mtu mwingine ukisema nataka nikuombee hekima, nataka nikuombee maarifa, anaona ni kama kitu cha kijinga, lakini kumbe hapo kwenye hekima ndio kuna kila kitu. Hapo kwenye hekima ndio kuna kila kitu. Huwezi kupendwa, hauwezi kupendwa kama hauna busara, hauna hekima, hauna maarifa, hauwezi kupendwa. Na utasema Mwaitege, kwani lazima nipendwe? Sikiliza mwanangu, naomba nikwambie ukweli, huwezi kufanikiwa bila kupendwa. Mafanikio yako nyuma ya kupendwa. Yaani usisimame na mtu hapo alafu akakwambia mi hapa nilipo nipendwe nisipendwe sawa tu. Anakuwa haelewi siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni kupendwa kwanza. Lazima kwanza upendwe ndipo ufanikiwe, kwa sababu hata Biblia inasema tazama Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo wewe unayesema kupendwa na kutokupendwa ni sawa, unakosea. Hata sisi tulipewa Yesu baada ya kupendwa kwanza. Kama unanielewa, mtikise jirani yako, mwambie mimi namuelewa. Alafu mpigie Yesu wangu makofi. Kwa hiyo kwa dakika chache ninataka niweze kumwomba Mungu aliye hai aweze kunisaidia. Utainua tu mkono, alafu na mimi nitaliitia jina la Bwana. Nataka neema ya kupendwa, neema ya kusikilizwa.
Neema ya kuthaminiwa iwe juu yako. Kama uko tayari sema amen. Huwezi ukasema mimi sitaki kupendwa, lakini unatafuta kazi. Wakati unatafuta kazi, watu wanakuangalia, wanaona unaweza kufaa kwenye ofisi hiyo. Wakiona unaweza kufaa kwenye hiyo ofisi, ina maana wameshakupenda. Sema amen. Sema amen. Kama unaona nyumbani kwenu walipeleka ng'ombe, wengine mpo hapa mna bahati, walipeleka ng'ombe kwenu, walipeleka ng'ombe baada ya kukupenda. Na binti yangu mwingine yuko hapa ambaye natakiwa na yeye apelekewe ng'ombe hapa, lakini kabla ng'ombe hazijapelekwa lazima tumuombee awe na nyota ya kupendwa. Sema amen. Sema amen. Sasa unajiuliza, Mwaitege, kwa nini usituombee tu na unasema unaomba dakika 15 za nini? Dakika hizi 15 ni za kumwelewesha mtu kwamba ili upendwe kuna vitu unatakiwa uvifuatilie na kuna vitu inabidi uviache. Wapendwa binti zangu, usishangilie tu kusema Mwaitege niombee niwe napendwa, lakini hauko tayari kusikiliza ni vitu gani vinaweza vikasababisha usipendwe. Kama mimi ni baba yako, na wengi hapa mabinti hapa wengi nawaona ni wanangu hapa, wengi nawaona kwa sababu 2004 inatoka, utanitambuaje? Wengine muulize jirani yako, 2004 ulikuwa wapi? Pigia Yesu wetu makofi. Hapa naona wengine utanitambuaje, mnaisikia mara ya kwanza mjaanza. Sema amen. Kwa hiyo wengi ni wanangu, nikisema nawapenda nawaombea kutoka moyoni. Yuko mtu mwingine ambaye ana mikosi na anateseka, hata akikaa kitandani analia peke yake, mimi nina mkosi gani? Mimi nina mkosi gani? Baadaye unafuta machozi, unatoka huku nje, wanajua ana raha. Unajua kuna watu wengine wana bahati, wana maumbo, wana sura ambazo zinaonyesha wana raha, lakini siri yao ni siri yao, ndugu yangu, ni siri yao. Mtu akikuona hivi mtaani, na vile tumefundishwa Waswahili, ukiambiwa mambo tumekariri kusema poa. Yaani hata mtu kama anaenda kufuata maiti Bugando, ukimsalimia ukimwambia mambo atakwambia poa, lakini ndio anaenda kuchukua maiti. Yaani ni poa tu, poa, tumekariri. Na kuambia ndugu yangu, tunahitaji sana maombi. Ndio maana nikakwambia kitu cha kwanza kinachofanya mtu afanikiwe, lazima uwe na maombi. Lazima kuwe na watu wanaoomba kwa ajili yako. Ndio mtu anakuambia napofika tu wale wanaoajiri wakawa wanafunga geti, mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Hiyo mikosi ya aina hiyo ndio tunataka tuombe jioni ya leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mwingine hapo unaweza ukakumbuka ukakubaliana na mimi, unakuta bodaboda imetoka huko vu, imepotea njia, imesha hiyo inakuja inakupita huku vu, alafu imesha kupita ndio unaruka. Yaani unaruka wakati Yesu alishatenda. Acha tukukabidhi mikononi mwa Bwana. Sema amen. Wapendwa watumishi wa Mungu, lengo la wachungaji hawa kuandaa hii mikutano ni kwa sababu kuna vitu inabidi mwanadamu avijue. Tia vitu ambavyo hutakiwi kabisa kuacha vikae kichwani mwako ni kukosa maarifa. Hata Biblia imekataa katika kitabu, sikiliza kabla sijakuombea, kitabu cha Hosea 6, kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Sijui kama mtu anaweza akasoma hapo kabla hatujaomba. Kitabu cha Hosea 6. Kwanza nimependa utulivu, hebu jipigieni wenyewe makofi. Tikize jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Alafu mwambie kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Sikiliza, hata wewe ambaye hujui Biblia, nenda ukawasumbue huko mtaani. Ukikutana na mtu unamwambia tu hivi, unajua mimi najua maandiko.
Hosea 4 mstari wa 6. Pigia Yesu wangu makofi. Hebu mtumishi wa Mungu tusomee.
Inasema watu wangu wanaangamizwa
Inasemaje? Watu wangu wanaangamizwa
kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Sikiliza baba, hapo usimalizie kwanza. Kwa kuwa wewe umeyakataa. Unajua watu wanaoyakataa maarifa ni wale ambao hawajaja mkutanoni. Kwa hiyo jipigie wewe makofi uliyekuja mkutanoni.
Amen.
Wale ambao hawajaja leo wameyakataa maarifa, lakini Mungu amekuandalia maarifa haya, yataenda kukufanya uwe tajiri kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, Mungu anasema na mimi. Endelea.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Mimi mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu asije akakukataa. Mtumishi wa Mungu, malizia na Mithali 1. Mithali 1 mstari wa 7, alafu upumzike baba, tuombe na watu.
Mithali 1 ule mstari wake wa 7.
Kule kwenye Hosea Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Alafu Mithali 1 mstari wa 7 inasemaje?
Inasema kumcha Bwana
Kumcha Bwana
ni chanzo cha maarifa.
ni chanzo cha maarifa. Mpigie Yesu wetu makofi.
Amen.
Unaona haya maandiko yanashabihiana. Rudia tena, rudia tena mtumishi.
Kumcha Bwana
Ngoja kwanza nirudie ile kule Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
maarifa.
Sasa hapa watu wengi wanasema tunahitaji maarifa. Jibu linapatikana kwenye kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7. Wewe unayetaka maarifa, kwanza pokea roho ya kupenda ibada.
Amen.
Maana Biblia inasema kumcha Bwana maana yake kupenda ibada. Kupenda ibada ni chanzo cha maarifa.
Cha maarifa.
Kuna mtu anaelewa? Punge mkono. Kwa hiyo mwanangu, hata baada ya mkutano huu tumeambiwa makanisa mbalimbali hao wachungaji watakuwa na semina. Wewe kama ni mtu ambaye umeelewa kwamba ukiwa na maarifa kitakuwa chanzo cha kufanikiwa kwako, utatakiwa uhudhurie semina. Maana Biblia inasema kuhudhuria semina ni chanzo cha
Cha maarifa.
Pumzika kidogo.
Amen.
Pigie Yesu wangu makofi. Sikiliza. Maarifa yanaweza kukusaidia ukajua jinsi neno gani utoe, neno gani usitoe. Kuna watu hapa wanachukiwa kwa sababu neema ya hekima ilikuwa haijafika kwao. Anatoa neno, afu akishalitoa ndio anaanza kuziba mdomo. Ukiziba mdomo wakati umeshatoa neno unajisumbua, maana linakuwa limeshatoka. Lakini jioni ya leo na Bwana amenituma niombe kwa mtu huyu ambaye kinywa chake kimekuwa kikimponza mara nyingi. Kinywa chako kimekuwa kinakuponza mara nyingi. Kinywa chako mara nyingi kimekufanya umepoteza wachumba. Kinywa chako kimekufanya wengi wameahirisha wakati walitaka kutoa mahari, lakini kwa jibu lako, majibu yako ya haraka haraka, Bwana anaenda kuachilia hekima na maarifa. Mchumba utakayempata sasa hivi hata kuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu wangu.
Haleluya.
Sema amen.
Amen.
Mabinti, unahitaji hekima. Binti mwenye hekima una uwezo wa kumwambia nguo hii inakufaa, nguo hii haikufai. Mwenye hekima anaweza kukuelewa.
Ndio.
Lakini asiye na hekima hawezi akakuelewa. Binti ambaye hana hekima hawezi kumsikiliza mama yake.
Ndio.
Kumbuka mama yako ndio amekuzaa na anatamani ufanikiwe. Anakuita, mwanangu, mwanangu, njoo, njoo. Hey, nilikuwa naenda kule nikasema Mungu wangu, nguo gani amevaa binti yangu? Njoo ndani, njoo ndani, njoo ndani. Badilisha, badilisha mwanangu. Hiyo inakutukana. Ah, mama na wewe unazingua, unazingua mama, unazingua. Jamani, mama azingui.
Ndio.
Mama hapendi wewe uone mikosi. Kuna Nahubiri kutoka ndani ya moyo. Na kuna watu hapa, mabinti hapa sio malaya, lakini huko mtaani utasikia aka mbwa mbwa. Na nyie mnaosema watoto wenu wa wenzenu mbwa, subiri na wewe utazaa. Unakuta mtu amekazana, utafikia na ushahidi kabisa. Nakwambia kaka, hapa mtaani, nakwambia hivi, watu wa malori wanaokuja kuchukua mipunga wote wamepita.
Amen.
Unanena mabaya juu ya binti wa mwenzako, na wakati wewe una mabinti. Unajaribu kumuuliza mama, wewe una ushahidi gani? Una ushahidi gani kama huyu binti ametembea na wenye malori wote? Hata mimi niliambiwa. Kumbe uliambiwa, ushindwe kwa jina la Yesu.
Yes. Pigia Yesu wangu makofi.
Amen.
Kumcha Bwana ni chanzo. Kumcha Bwana ni chanzo
cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo
cha maarifa.
Kupenda ibada ni chanzo
cha maarifa.
Kuhudhuria semina ni chanzo
cha maarifa.
Wangapi watahudhuria semina?
Amen.
Pigia Yesu wangu makofi.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hebu malizia hapo.
Nimalizia anasema bali wapumbavu,
Bali wapumbavu
hudharau hekima, na adabu.
hudharau hekima mtu Na adabu. Yale maneno anayokupa mama yako ya hekima unayadharau. Biblia inasema wapumbavu hudharau hekima na adabu. Badala yake unaanza kulia, hey, mama, hey, mama, hey, nini tena mwanangu? Basi ndio hivyo. Ikaja ile gari, ni kama haya magari ya bungeni. Tuambie mwanangu. Wakasimamisha, wakasema hivi wewe dada, kama tunakufananisha, wanakufananisha walikuwa na wapi mwanangu? Nikasema sijui, wakaniambia ingia kwenye gari. Nikasema ha, sasa mnaenda wapi? Eti mnaenda wapi huko anaingia jamani?
Kumcha Bwana ni chanzo
cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo
cha maarifa.
Watu huwafahamu wapendwa, kama ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa
maarifa.
Gari hulijui, dereva humjui, Unaingia alafu uko ndani ya gari ndio unauliza sasa tunaenda wapi?
Ndio.
Eti na wewe ndio una hekima. Wanaanza kuondoa gari eti lakini tusiende mbali.
Shindwa kwa jina la Yesu binti ya Amen. Bwana Yesu akufungue, Bwana Yesu akuponye katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Basi gari ndio likaanza kwenda, gari linaanza kwenda. Sasa baadaye nikamwambia, we nishushe, mnanitaka kunipeleka wapi? Nikawa mkali. Umekuwa mkali, uliingiaje? Mama yangu ndio likakatisha sasa lile gari likakatisha. Kuna nyumba moja hivi ndio nikasema mimi sitaki humo kwenye nyumba. Tukaingia, wakasema, wakaniambia ingia. Nikasema kwani mnanifahamu? Mnanifahamu? Kaingia mle ndani. Kwa kweli mama yangu, lakini nashukuru Mungu aliniachia roho yangu.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Hata kama alinenda na roho yako huko.
Kumcha Bwana ni chanzo
cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo
cha maarifa.
Wangapi wanasikia kupenda ibada? Punga mkono namna hii. Pigia Yesu makofi. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Sema amen.
Anasema mimi mume wangu huyu, yani akifika tu unakuta alinisemesha. Wewe umemsemesha?
Nyingine unakuta umekutana na wenzako huko, mnaanza kutiana ujinga. Nakwambia rafiki yangu, au wanaume hawa, ukiwa unamnyenyekea sana ndio anazidi. Nakwambia ndio anazidi. Mimi nakwambia mume wangu siku moja mume wangu nilimchenjia. Anakudanganya sasa. Nini nilimchenjia? Akajifanya eti mama fulani. Nikasema we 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 we. Nakwambia mpaka leo ameshika adabu. Na wewe unatoka bombani kuchota maji, umejitwisha lindoo lako, umetwishwa na ujinga. Maana hapo kichwa kimebeba vitu viwili, kimebeba ndoo ya maji na ujinga kutoka bombani. Siku moja na mimi nitamwambia, siku moja na nakwambia